Mimi nimeona juzi yule ambaye alikuwa mjumbe wetu wa zamani anaitwa Dr. Mukhisa Kitui, nimeona ameungana na yule mwenye alikuwa waziri wetu miaka 18 anaitwa Eugine Wamalwa. Wameungana na jamaa mwingine anatoka huko Kisii. Jamaa sura mbaya, ukimwangalia sura unafikiria analia. Sasa wameungana ati wanataka ati waunde serikali, ati wafukuze sisi, ati tuende nyumbani. Nyinyi wananchi wa Kimilili, hata mkipima huyo Matian'gi, ukiondoa William Ruto akuwe Matian'gi na Didmus Wekesa Barasa, tunatafuta urais. Anaweza nishinda huyo Matian'gi kweli huyo? Huyo si ndo mkaranga asubuhi na mapema? Mimi I can tell the country for free that if the opposition against William Ruto is made up of Kalonzo Musyoka, Fred Matian'gi, Eugine Wamalwa, Mukhisa Kitui and Martha Karua, mimi peke yangu Didmus Wekesa Barasa, I will eat Mukhisa and Eugine Wamalwa for breakfast in the morning. Chai ya saa 4 ni kule Martha Karua na Fred Matian'gi. Kwa sababu nchi hii ni kubwa na huwezi sema ati wewe ulikuwa waziri miaka 18 ukakuwa waziri miaka 10 hukulete maendeleo. Sasa sasa hii unasema ati ndio utaleta maendeleo ya kutoka wapi? Ya kutoka wapi? Mimi wananchi wa Kimilili, watu wanafanya mchezo hii Kenya. Hata juzi nimesikia kijana mwingine. Nimesikia kijana mwingine yule mjumbe ya Mumias East. Sasa yule Salasya nilisikia alipita hapa kwangu hapa Kimilili. Juzi nilisikia alivuta bangi nyingi, wakati alikuwa hiyo bangi ijaisha kwa kichwa, akatangaza ati anataka kuwa rais wa nchi ya Kenya. Kama wewe uko hapa na wewe ni rafiki ya Peter Salasya, umwambie akivuta bangi akule mpaka pia na ugali. Hiyo bangi ukikula, sababu wako watu wengi tu wanavuta bangi, lakini ukivuta bangi unaongeza na ugali, uongeze na supu. Siko namna hiyo? Because mimi naona Kenyans are being treated to a theater of the absurd. Mmoja unaamuka asubuhi, hatunataka kuwa rais ya nchi ya Kenya. Rais ya wapi? Watu ya Kimilili nataka niwashukuru na niwaombe kabisa. Mimi nilikuja hapa na rais. Nilikuja hapa na rais wakati ya maombi. Na pia niko napanga kurudi na rais hapa. Hii Huduma Center ambayo tunajenga hapa itakuja kufunguliwa na rais wa nchi ya Kenya, Mheshimiwa William Ruto. Ile shule ambayo tunajenga pale ya ghorofa ya madarasa 18 hapo Mapera itakuja pia kufunguliwa na rais wa nchi ya Kenya. Mimi urafiki yangu na rais ni kwa sababu ya matunda na faida kwa watu yangu ya Kimilili. Kwa sababu ng'ombe yenye maziwa ya kukamua hauwezi ukaipiga fimbo kwa mgongo alafu uikamue, maziwa itapotea. Ng'ombe ya kukamuliwa maziwa kama serikali haipigwi fimbo kwa mgongo. Hiyo ng'ombe inapakwa Vaseline kwa matiti na kupembelezwa ndiyo maziwa iteremuke. Siko namna hiyo? So mimi nimebombeleza serikali yetu hii. Barabara hii ya kutoka Maini mpaka Kapsokon pia tayari tumepata pesa. Kwa hii karibuni hivi rais atakuja kuzindua kwanza kujenga hiyo barabara. Mimi wakati wajumbe wengine walikuwa wanamtukana rais wetu, mimi nikachukua pesa kidogo, barabara hii ya kutoka Chwele mpaka hapa Kimilili mpaka Kamukuywa ilikuwa imeharibika kabisa, tukaikarabati, tukafanya recarpeting. Hii ya kutoka hapa mpaka Misikhu tunaifanyanga recarpeting kila wakati. Barabara ndogo ndogo hapa ndani, ile ya kupita Ng'oli, ya kuenda wapi, Ya kwenda hii Moi Kamusinga, ya kupita hapa nyuma, zilikuwanga mbovu kule nyuma, lakini mimi natafuta pesa, tunakuja tunatengeneza. Mimi naomba nyinyi wananchi wa Kimilili, hii mashule mingi ambayo nimejenga, hauwezi ukajenga shule hizi kwa kutegemea pesa ya CDF peke yake, mpaka lazima pia utafute ingine ya serikali ya kuchukua na kuleta huku kwetu hapa. Nyinyi mngependelea tuendelee kufanya kazi na serikali ama tuende upinzani? Tufanye kazi na serikali, siko namna hiyo, ndio tusukume